Enregistré à la Commission nationale des droits de l'homme. Ça, c'est un préalable que la loi pose. Maintenant, voyons un peu par rapport aux droits, les droits reconnus, journalistes comme au VDH. La défense des droits de l'homme dans toute l'étendue et localement dans les territoires de Fizi, tout comme dans la ville. Informé, d'être informé, d'avoir ses opinions, ses sentiments et de communiquer sans aucune entrave ou restriction sous réserve au respect de la loi. La question qu'on peut se poser, comme j'avais présenté dans l'introduction, la situation sécuritaire, tout comme humanitaire, elle est devenue catastrophique en République démocratique du Congo. Est-ce que ce droit d'informer, parce que je voire même dans nos médias en ligne, parce que nous avons peur que d'un moment à l'autre, je peux être inquiété, d'un moment à l'autre, je peux être arrêté, je ne sais pas, je peux être qui est contre X ou les informations ne sont pas diffusées à la radio, tout comme dans des chaînes, dans les maisons en ligne, les médias en ligne. Développer les médias qui va permettre de mettre hors d'état de nuire. Parce que vous êtes tout à fait de l'autre côté des rebelles, les journalistes ne sont pas toujours pas du côté où nous sommes face à cette situation.
Jonas Seba Mkiabela, kiongozi wa muungano wa waandishi wa habari tarafani Fizi na mji wa Baraka RFI kwa ufupi. Jambo.
Jambo ndugu mtangazaji.
Asante, tunakuona hapa pamoja na waandishi wa habari na tabaka zingine za watu kwenye ukumbi wa vijana katika mji wa Baraka. Labda kulikuwa nini?
Hapa tulikuwa na sherehe ya sikukuu ulimwenguni ya uhuru wa vyombo vya habari ambayo husherekewa kila tariki 3 mwezi wa 5 kila mwaka. Tulikuwa tumepangilia kufanya hivi tariki 3 pale Fizi, makao makuu ya tarafa, lakini haikuwezekana sababu ya ambazo hatungeweza kuzuia. Tukaona tufanye basi journée de réflexion hapa Baraka en marge ya ile journée, na ni ambayo tumefanya kwa siku ya leo, na tunashukuru Mungu maana tumefanikisha mipango yetu.
Na labda mada ilikuwa ipi?
Ilikuwa role ya bajournaliste na mamedia katika kupiga vita ujumbe za chuki na kujenga uhusiano bora kati ya majamii ambayo tunaishi nazo, sababu tuliona kwamba context tunatumika namo iko mgumu sana siku hizi. Kama tunaweza hacha wapasha habari, vyombo vya habari kutumika kila kwa uhuru, kila mtu atumike venye anapenda, hapana, tutakwenda kombo na tutaingia katika shida mbalimbali. Tukaona tuite tuprofite kwa hii journée yetu, tusensibiliser ba journaliste kuheshimu sheria kwanza zetu, kuheshimu sheria za nchi ya Kongo, sababu Kongo ina sheria zake ambazo zinaregularize ma media na kazi ya wapasha habari. Tumekuwa na walimu wawili ambao wamedevelope mada zetu mbili vizuri sana, na tumepata marekomandasyon mingi. Tunaweza kwamba prochainement wenzetu wataameliore kazi na kuepuka matatizo.
Na labda unaomba nini kwa waandishi wa habari wa Fizi kuweza kuzingatia hasa wakati huu ambako nchi haiko sawa sasa katika mzozo?
Ombi letu kila mara kwa wapasha habari ni kwamba tutumike katika kuheshimu kanuni zetu, katika kuheshimu sheria, kwa sababu sheria inakuwa msumeno, inakula ngambo zote na inaumiza pia. Wapasha habari wasikutumika kwa umakini, wanaweza kupotoka na kuingia katika shida. Mazumuni yetu ni kwamba watu watumike bila kupata matatizo. Kama tunaweza hacha watu watumike librement, inakuwa libertinage, itakuwa kutambuka mipaka. Lakini kwa siku ya leo wameelewa kwamba wanaweza kutumika na watatumika katika kuheshimu sheria, katika kuchangia kujenga amani, ili kwamba kazi iwe na thamani, kazi iheshimiwe.
Katika fursa hiyo pia vile vile kunaonekana kutokuwa na idadi kubwa ya waandishi wa habari wa kike. Labda kwako kama vile kiongozi wa RESHP, nini ambacho unaweza ukaomba sasa kwa wanawake katika kujikita kwenye masuala hayo ya waandishi wa habari?
Swala hilo tunalifanyia kazi. Ni kweli katika media zetu zote wanawake hamna. Radio kama vile Kivu mwanamke mmoja tu, wengine hakuna hata zero. Tukasema na tunafikiri kwamba tutafanyia hilo kazi ili kwamba tupate wanawake. Tutaita wanawake wapasha habari ambao tunao kwa sasa, ambao wengi wao wanazembea. Mwisho wa mwezi tulipanga nao tayari. Umeuliza swala ambalo tunalitumikia kazi ili kwamba tuwasensibilize. Baadaye tutafanya seance kubwa sawa hii, tutaita wa jeune fille ambao wako katika mashule mbalimbali ambao ni wa intellectuel, kuwaonyesha umuhimu wa kuadhibu mamedia na nao pia wageuke wapasha habari, sababu hao ambao tunao kwa leo, hata vijana wetu wamekwisha kuwa na miaka mingi, wengi wanachoka. Il faut tu préparer pépinière ya mpya ambayo itasaidia mbele, sababu media bila mwanamke ni sawa vile kutumika bila kuheshimu gender, na gender ndio mfumo ambao upo kwa leo. Lazima tusensibilize wanawake kuadhibu maradio na watumikie media zetu.
Na labda ujumbe wako wa mwisho.
Ujumbe wa mwisho ni kwamba tuheshimu kanuni zetu ili kwamba watu watuheshimie. Tusipotumika katika kuheshimu kazi yetu, hatutapata mtu ambaye atatuheshimu, na hatupendi kuzika wapasha habari. Hatupendi kwenda kwenye majela kutetea wapasha habari. Tunapenda watu watumike, kila mtu aweke mameziri yake ya kabambi, kila media itumike na watu wake ili kwamba tuepuke matatizo. Jameni, wapasha habari, tuheshimu kanuni zetu, tutumike katika kuheshimu code éthique ya déontologie ili kwamba tusiingie katika magumu.
Na labda unaweza kuwa pia na ujumbe gani kwa serikali, kwa wapasha habari ambao wanaendelea kupitia matatizo mbalimbali kwa muda huu ambao tunao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Hilo tunalilalamikia kila mara kwamba tukingwe na serikali, tukingwe kabisa, kwa sababu tunatumika kazi muhimu kwa faida ya jamii. Tupo wa partenaire wa serikali, tunahitaji siku moja ikiwa kuko tatizo wa viongozi wanaweza kutuitisha kama vile rezo, kama vile muungano, ili kwamba tuongee pamoja kuliko kupeleka mtangazaji katika jela mara moja kwa swala ambalo labda pengine tungelimaliza. Kwa hiyo tunaomba wakuu viongozi kwa ngazi ya chini mpaka ya juu kutuheshimu, kucollaborer na sisi, kuweka en place ma mécanisme ya collaboration kwamba tutumike bila uhasama. Sisi ni wa partenaire.
Tunakushukuru.
Asante sana.
Anaongea sana kuhusu la dignité humaine. Na mie niko nafanya la déficit de problème ya santé mentale ba jeunes betu benye biko né à l'image de Dieu, surtout les âges de 14 à 24. Mais comme pendekezo, kisha nitauliza swali. Pendekezo ni kusema kama ile partialité yenye tunasema hatuwezi kuiweza aussi longtemps que si quelque part hauko nena quelque chose kwa roho yako yenye nakupatia une esprit yenye iko spirituel. Na ndio maana si tuko tunajaribu kurecadrer bajeunes betu kutukua na précipitation ya maisha, parce que kama uko naenda avec les objectifs et zenye ziko clair na zenye ziko zina avoir des conseils, ça permettra que un jour X tu vas atteindre aussi l'objectif par rapport ya venye una planifié. Ile ndio nilikuwa napana comme conseil. La maison de business La Merveille, boulangerie pâtisserie La Merveille. C'est une maison en caractère de business, mais en caractère chrétien, parce qu'elle a été créée avec les jeunes chrétiens. Donc, tunaweza kuwa na besoin ya kupata makuta, lakini hatupashi kumettre makuta kwanza ikuwe mbele. Ifo tuangalie, na tukifanya kitu cha mzuri kitatupermettre twende kula utatu. Et c'était comme un exemple. Sasa question yangu ni à chaque fois sie tunajitahidi kufanya promotion, mais nimefurahia hii superviseur de marketing wala Merveille. Aujourd'hui niko na hiyo processus yenye niko nafanya avec équipe de terrain, trois jeunes tunaengage ndio bafanye descente sur terrain ya kufanya aussi inafanya. Mais en dehors ya pale hatuisie, tuko na maradio zenye tunakuwaka tunafanya nabo avec un système de contrat juu ya kupromouvoir zile maproduits zetu. Sasa hapa Nimesikia kweli zingine za mingi tunasikia ni radio mais zinaleta trouble. Radio siku zimoya iligonga kumulango ase na sie utusaidie tufanye publicité ya produit hiyo.
Kazi, lakini ulitusaidia. Sisi hatuwezi kuambia kwamba kila mara kama uko natafuta radio upite ku coordination. Hapana, uko mkaaji wa Baraka, établissement yako iko hapa, uko na omo, uko na idée, uko naona, uende kwenye unapenda, lakini ujirassurer que batakusaidia kazi. Ukikuya kwetu itakuwa vingine. Pourquoi hayo coordination ya somo betu? Non, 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 non. En tout cas ile hakuna ile mandat.
Swali yangu unaenda tu pale kuhuru wa kudiffuser information. Swali yangu itakuwa ku exemple. Unaweza fikia mfano siku unafika mtere, mfano kuko baba mmoja alikufa na pombe, unafika pale una traite information, unamaliza vyote. Wakati unamaliza vyote unaenda, alafu tena nani muhusika wala baba yake wala ndugu yake fulani anakuita par téléphone, anakwambia kama usidiffuser ile information. Je, kwa sababu mwandishi habari iko na uhuru wa kudiffuser information, utadiffuser tu au utaacha kudiffuser information?